Video yenye tuko nayo inaonyesha who did the shooting.
Oh.
Yeah, we have who did the shooting and all that. Evidence iko, na sasa I think hiyo ndio like wanajaribu kuficha and all that, lakini sisi tu watupe permit tuende tuzike mtoto wetu. Hiyo ndio kitu tu. Juu ni mtoto hajai kuwa na maisha mazuri. Kuachia shule class 8 si mchezo, juu ya kukosa school fees. Kuanzia kufanya mjengo at 14 years si mchezo. So atupe tu permit, hatutaki mambo mengi, si tunataka tu permit. Tunataka tu permit tukazike mtoto wetu. Story mingi hatutaki. Juu ya mtoto like alikufa kifo ya uchungu sana, in a way that alifika kwa geti ya shule hata hakumaliza dakika 5 after ametoka nyumbani kufuatia mtoto shule. Hapo ndio alipatana na kifo yake. Na mi kenye naweza sema Mwangi ni ule mtoto, Mwangi ni muoga sana. Hata akisikia maandamano haendangi. Hiyo siku hata juu wenye walikuwa na wao ni watu wamezoea maandamano, so wanajua risasi ikipigwa mnafaa mfanye nini? Mname. Mwangi hakujua. Na hapo ndio wenzake waliinama na yeye ikampata katikati ya kichwa. Alikufa on the spot. Na kaa kuna kuanga na justice. Kaa kuna kuanga na justice ifanyike, because we know who did that. Video ziko na like polisi pia wajue pia wamezaa na wako na watoto, na waache ku create like a bad relationship between them na raia. Juu mi pangu mimi sahi hata sijui nikiona tu polisi mimi nainama tu. I can't even, the thing is
Mtoto wako alikuwa ni mtoto aina gani? Na alikuwa na umri gani?
Mi siwezi sema mtoto wangu alikuwa mbaya juu unaona kama nikumuita, mi ndiye nilimuita kwa kitanda, alikuwa ameshalala, mi ndiye nilimuita. Hata mali alipigiwa risasi, si ati kuna kitu alikuwa anafanya. Hakuna kitu alikuwa anafanya, ama kuchukua mawe ama kuchukua hizo matairi akiweka kwa barabara, hapana. Hiyo ni risasi tu ilimpata akiwa kando ya nini, mahali alikuwa amesimama kando ya barabara. Hii kijana yangu hakuwa naye,
Alikuwa na miaka mingapi?
ako na 19,
Kwa hivyo alikuwa shule bado.
hakuwa shule, kukosa uwezo wa kumsomesha. Sasa tulikuwa na nini, tulikuwa tunafanya tu kazi na yeye.
Okay. Alifika form ngapi?
Standard 8.
Standard 8. Okay. Kufikia sasa kuna barua yoyote, kuna habari zozote umeweza kupokea kutoka kwa serikali?
Sasa wacha niseme hao nini wamekataa kutupea permit na wamekataa ukweli kutupea permit.
Permit ya kwenda kuzika.
Ndio tufanye hii matanga, au wamekataa. Tukienda wanatusunguza.
Mwili upo wapi?
Mwili iko City Mortuary.
Okay.
Police statement yenye walikuwa wanataka sisi tuchukue ilikuwa imeandikwa David alikuwa maandamano na alikuwa anataka kuchoma gari, of which is a lie because gari zilichomwa kitu saa 1 na David alishutiwa kitu saa 8, saa 8 saa 9.
Zima.
Ndio kukuwe na vurugu ya kuvurutania mwili, ni eti wanataka ka familia tuchukue kenye wameandika, of which mwenye alikuwa anatuandikia hakutuandikia hapo tukiona, alienda kando, alafu anatupatia statement yenye imesema David aliuliwa akichoma gari, of which ilikuwa uongo.
Sam, uko na risasi, I mean, sasa hivi tunavyozungumza hawakukufanyia upasuaji.
Yeah, that now niko nayo. Hawakunifanyia upasuaji.
Kwa hivyo uko na risasi kipindi hiki tunavyozungumza.
Yeah, that now niko nayo. Nimeikalia hapa saa hii. Yeah.
I'm so sorry.
Okay.
So wanasema kwa nini waweze kuitoa
Walisema ati mahali iko kuna mishipa sensitive sana, ati waki interact nayo, waki interrupt inaweza fanya mguu paralyze yote.
kulingana na madaktari?
So wanasema eti risk ya kutoa ni kubwa kuliko ya kuibakisha hapo. Venye nimedischargiwa nikaenda kliniki ya kwanza. Nikaenda clinic, tulikuwa tunalipiwa na government bill. Lakini sasa venye nilirudi nikaambiwa hiyo pesa iliisha, sasa mtu anajilipia. Nikaenda tu nikaona daktari, akaniangalia mguu, akaniambia hii risasi hapa inaweza toka. Akaniambia na mbona hawakutoa? Nikamwambia niliambiwa ni non removable. Akaniambia hapana, hii risasi inaweza toka hapa. Wewe fanya aje, schedule clinic, tafuta pesa uschedule clinic ukuje tutakutoa hiyo risasi.
Hospitali gani?
The same KNH.
Okay.
Ndo daktari wa huko tu kliniki ya kwanza aliniambia inaweza toka. Nikamuuliza na ni kwa nini waliniambia haiwezi toka. Akaniambia yeye hajui, labda waliona wao hawawezi.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ungependa kusema sasa hivi kwa serikali?
Kwa serikali naweza waambia wana create legacy mbaya sana ya juu. Sasa nafanya hesabu mtoto wangu sasa atagrow akijua babake alipigwa risasi. Na sasa unajua mambo ya kupigwa risasi ina associatiwa na nini? Na uhalifu. Lakini mimi sikuwa kwa nini ya uhalifu, nilikuwa tu kwa field tu, nimeenda tu kutafuta tu haki yangu. So government naweza iambia tu isolve vitu tu kwa haraka, juu hii kidonda inafaa kwanza ipone kabla izoee dawa. So serikali inafaa tu kutusikiza kitu yenye nasema, watupee chance ya kujaribu vitu zenye tunafanya. Na hiyo mambo ya nini ya hizo kutumia live bullets kwa citizen, hiyo ni very inhuman. Kusema eti mtu apigwe risasi, hiyo ni very inhuman, because kama utatokea protest na ujue askari atatumia risasi, pia wewe utaenda tu ukiwa umejipanga pia.